Jambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekuja kabisa nikikuletea neno la Mungu, neno la mafariji. Neno la mafariji kwako, kwangu na kwetu sote kabisa. Hapa ni kweli, ni kweli kabisa. Tumekuwa hapa kwenye Holly PUB kabisa. Holly PUB ni yako, ni yangu, na Holly Official na Holly Kivu TV, sote ni watoto wa baba moja kabisa, tukiwa hapa ili kwamba tupate kukupatia neno la mafariji. Kitu gani ambacho tunaenda kuongelea leo? Leo thème yetu inasema usiogope. Thème yetu inasema ya kwamba usiogope. Hapana kuogopa vitu vyote vyenye uko unapitia. Najua kama uko unapitia maisha magumu, najua kama uko unapitia vitu vikubwa, lakini kuna neema ya Mungu ambayo iko inatembea juu yako. Upende usipende, Yesu ni Bwana. Uitike ukatale, Yesu ni Bwana maisha yako na kumaisha yangu, kumaisha yetu shie bote. Ni kusema wakati yote ambao uko pamoja na Mungu, haupashwe ogopa. Haupashwe ogopa, maana Mungu iko pamoja na weye katika mambo yote. Ndio kwa maana nitakuambia hiki kitu, nitakuambia ya kwamba haupashwe ogopa mtu ama kitu ama vitu, maana Mungu anakujua tangu awaye, tangu chini ya miguu mpaka kwenye nywele. Mungu anajua maisha yako, sababu ni yeye aliyekuumba, ni yeye aliyekufanya uwe. Na hapa kabisa hapana kuogopa mtu. Ndio kwa maana thème yetu leo inasema usiogope. Usiogope, maana Bwana ni kimbilio, ni tegemeo ku maisha yako. Mungu njo anajua gisi unavyolala na gisi utakavyolamuka. Mungu anajua kwenye utatembelea na kenye utakula. Mungu anajua gisi utavala na gisi utakuwa. Haleluya. Donc ni kusema mumaisha, tembea pamoja na ujuzi wa Mungu. Tembea pamoja na ukubwa wa Mungu. Tembea pamoja na neema ya Mungu. Unapotembea na neema ya Mungu, Mungu hujidhihirisha ndani yako. Sema amena. Sema amena. Mungu hujidhihirisha ndani yako. Maana Mungu anapokuwa na weye, kila kitu kinabadilika. Sema amen. Mungu anapotembea na weye, kila kitu kinabadilika. Et c'est pourquoi nataka kukwambia kama usiogope. Hapana kuogopa. Usiogope mambo uko unapitia ndani. Juu vyote vyenye uko unapitia, Mungu anavijua mzuri sana. Mungu anajua kyote kenye uko unapitia. Mungu anajua shida yako sai kwenye uko. Mungu anajua kwenye unaikala na kenye unaikalia. Mungu anajua jina yako yenye mie sijue. Oh, haleluya. Unajua kuko majina yenye watu habayuwake kwa maisha yetu. Kuko jina yenye Mungu yeye mwenye babako alikupatia jina tunaijua, mamako alikupatia jina tunaijua, bandugu yako balikupatia jina tunaijua, kumasomo balikupatia jina tunaijua. Me kuna jina yenye Mungu atakupatia. Ile jina mimi siijue, lakini Mungu anaijua. Ndio kwa maana nataka kuwaambia siku ya leo, pokea jina njema kwa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nasikia ninajaa utamu leo kabisa. Ninajaa utamu. Haleluya. Nataka tu kuwakumbusha ya kwamba muda huu ni ule muda wetu wa neno la Mungu. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Thème yetu ya leo kama vile tulivyosema, thème yetu ya leo ni kusema usiogope.
Ile ndio thème ambayo tuko nayo kwa muda huu, ya kwamba usiogope, usiogope vyote vyenye uko unaona, usiogope shida na matatizo yenye uko napitia, usiogope kiwango ya tatizo ama kiwango ya problème yenye uko nayo, hata iwe nguvu namna gani, hata iwe kilo namna gani, Mungu anaweza kuishusha na kuwa chini ya miguu yako, maana kiwango ya kilo yako ni kiwango ya nguvu ya Mungu. Haleluya! Maana kwenye watu wanachoka, kwenye watu wanashindwa, Mungu anajua. Sema amena. Yaani ni kusema ya kwamba kuna neno ndani yako na kuna jina jipya ambao Mungu yeye mwenyewe anaenda kutia ndani yako. Unajua batu banatupatiaka majina, banakupatia majina yenye shi tunasikia tunaiona, lakini kuna jina kubwa, nao ni jina tunapewa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema kuna jina jipya ambayo Mungu peke yake anaenda kukupatia mama, anaenda kukupatia baba. Kijana ulisoma lakini hauna jina. Unafanya kazi hauna jina, unachuruza hauna jina, unatembea hauna jina, lakini jina yako inaenda kujulikana katika dunia yote nzima. Jina yako inaenda kujulikana Kongo mzima, maana jina ni kitu ambacho Mungu peke yake anapatia mtu. Iko tofauti na majina ya wanadamu, iko tofauti na majina ya wazazi, iko tofauti. Yani kuna jina kubwa ambayo Mungu atatia kwa maisha yako. Leo niko najisikia kwamba usiogope, maana jina yako inaenda kuwa kubwa. Niko najisikia ndani yangu ya kwamba kuna jina Mungu anaenda tia ndani ya maisha yako. Hora shaka ya baya kuto. Kuna jina kubwa, jina ya neema, jina ya ufungulivu, jina ya uwezo. Watu walikupatia jina, wanasema ya kwamba wewe ni mlevi, jina yako mlevi, bali ni batu. Bengine wakakupatia jina wanasema kwamba wewe ni mchawi, bale ni batu. Bakakupatia jina ya kwamba wewe maskini, bale ni batu. Me kuna jina ya Mungu, na sa jina ya Mungu itakuya frère, bamwe batashangala, bamwe batasema kweli hatukukuwa tunajua kama na weye unaweza fikia kwa jina kama na hii. Donc bamwe watasema kabisa Mungu ametenda miujiza, Mungu amekupatia jina kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikwambie kama kuna jina kubwa ambayo inaenda kutembea ndani ya maisha yako. Ambia bibi yako, ambia ndugu yako, ambia mtoto wako ya kwamba kuna jina kubwa, kuna jina ambayo Mungu anaenda fanya. Ni jina ya ajabu, ni jina yenye itabakia kwa ulimwengu wote, na batasema kabisa we uko mtoto wa Mungu kwa kweli. Maana Yesu alizaraulika, balimpiga, walipompiga wakamziaki, walipomziaki, lakini saa yenye mvua ilinyesha saa kenda, giza ikaingia, Mungu akaandika jina ya Yesu kudunia. Mungu akaandika jina ya Yesu kudunia, hadi askari ambaye alikuwa akimchunga akasema kweli huyu mtu, huyu Yesu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Batu bataitika kazi yako siku moya, batu bataitika kenye unafanyaka siku moya. Leo biko banakuzarau, lakini kesho batakuitika. Leo biko banakuzarau, lakini kesho bataitika maisha yako. Tunaenda soma neno la Mungu. Lakini ndugu yangu ambao unatufuata kwenye Holly PUB, ambao unatufuata hapa kwenye YouTube, ninakwambia uponde subscribe yako, sababu uwe unasikia neno la Mungu kila siku, na ufanye commentaire, usharing, upane, upartage partout. Hii ni kazi ya Mungu ambayo kabisa utakuwa umefanya. Wandugu wapendwa ambao mmenifuata katika kundi letu la Holly Official, ninawaambia kwamba tunaenda soma neno la Mungu kupitia kitabu cha Kutoka.
Kutoka sura yake ya 14 na mstari wake wa 14. Ile tu mstari moya ndio tutasoma pale 14 14. Biblia inasema Bwana atawapigania nyinyi nanyi mutanyamanza kimya. Yeah! Bwana atawapigania nyinyi nanyi mutanyamanza kimya. Kutoka sura 14 mstari wake wa 14. Fungula Biblia yako usome Kutoka 14 mstari wake wa 14. Tunaendelea kusikia neno la Mungu kabisa, nikiwaambia ya kwamba Bwana atawapigania nyinyi. Kuna nguvu za ajabu ambazo Bwana anaenda kutia ndani yetu. Bwana anaenda kutia nguvu za kimaajabu ndani ya nchi yetu, ndani ya ujana wetu, ndani ya kazi zetu. Kuna neema kubwa, neema ya Goligota. Oh, haleluya! Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya ajabu. Neema ya Goligota Baba ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema yake kubwa. Oh, kuna jina Mungu anaenda kutia ndani ya maisha. Farao alizarau watoto wa Mungu. Farao alizarau taifa ya Bwana. Wakati ya mrefu sana Farao alizarau. Lakini ingawa Farao alizarau, kuna Mungu anayefanya miujiza, anayefanya maajabu, anayeonekana, anayepatia mtu jina. Najua kama Moize, hata kama alikuwa na kigugumizi, batu abangi musikiaka, lakini Yesu alipoingia ndani yake na kuambia dunia mzima ilijua Moize, ilijua Moize. Donc Farao alikuja kusumbua watoto wa Mungu. Haleluya. Farao alikuja kusumbua taifa ya Bwana. Farao alikuja kusumbua taifa ya Bwana. Lakini acha nikwambie kama kuna neema moja, nayo ni neema kubwa, neema ya Goligota, ambayo ni neema kubwa kwa maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kuna neema kubwa ambayo ni neema kubwa kwa maisha yetu, ambayo ni neema ambayo inastahili, ambayo inatosha ndani ya maisha yetu. Usiogope mama, usiogope baba. Farao wako leo hatakufa. Farao wako leo hataonekana tena. Farao wako leo hataona jua tena. Farao wako leo hatakupigani, hatakupiga tena. Maana Farao hatakufa na vitu vyake vyote vitaangukia ziwani leo. Haleluya. Sema amena mahali pote unapokuwa, sema amena. Wewe ambao unakuwa ndani ya kundi letu sasa hivi, sema amena. Wewe ambao umekuwa hapa kwenye Holly Official, Holly Kivu TV, sema amena. Mahali pote unapokuwa, ninajua kama Farao atashindwa. Farao hana uwezo, Farao hana mamlaka, Farao hana nguvu, Farao atashindwa kwa maisha yako. Unanisikia huko Ulaya, unanisikia huko Kongo, unanisikia huko Kinshasa, unanisikia huko wapi? Jua kwamba Farao atashindwa, na Farao atakaposhindwa utakuwa mshindi dhidi ya washindi. Hey, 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 hey. Utakuwa mshindi dhidi ya washindi, sababu Farao atakuwa ameshindwa kwa maisha yako. Amini hii neno utasikia. Amini leo uone mkono wa Bwana.
Amini kwamba Bwana yu pamoja nawe. Amini kwamba Bwana ana uwezo mwingi kwa maisha yako. Amini kwamba Bwana ana uwezo juu yako leo. Kuna neema ya Mungu ambayo itatembea kwa maisha yako. Kuna neema ya Mungu itatembea kwa nyumba yako. Kuna neema ya Mungu itatembea kwa watoto wako. Kuna neema ya Mungu itatembea kwa jamii yako. Kuna neema ya Mungu itatembea mkazi yako. Hata bali kuloga, hata kazi yako baliifunga, kuna Mungu mwenye anafungulaka kazi, kuna Mungu mwenye anafungula maisha, kuna Mungu mwenye anafungula. Oh, utukufu wa Bwana uendelee kushuka. Utukufu wa Bwana uendelee kushuka kabisa. Najua kuna wengine ambao sai kabisa wako kumache, bengine sai biko kumache kabisa, biko wanaangalia mache, lakini sisi nakwambia ya kwamba kwa muda huu tuko tunaangalia kitu cha rohoni. Haleluya! Nashukuru sana kuona siku ya leo kabisa mambo inaendelea kuwa mambo kwetu. Haleluya! Sema amena, sema amena mahali ambapo unapokuwa wewe ambao unanisikia kwa muda huu. Kuna neema ya Bwana, kuna neema ya Mwenyezi Mungu, kuna neema ya Mungu kwetu, kuna neema ya Mwenyezi ambayo inayotolewa kwa siku ya leo. Jua kama kuna Mungu anayeona, jua kama kuna Mungu anayejua, jua kwamba kuna Mungu anayenyosha mkono wake kwa ajili yako. Ninaamini ya kwamba hautaogopa tena, maana Farao wako anaenda kukufa leo. Farao hana uwezo tena kwa maisha yako. Biblia inasema Mungu akaambia Moize, Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli kwa nini wanalia, kwa nini wananililia? Waambie waendelee mbele tu, wasonge mbele, wasilie, wasilalamike. Neno la mafariji ya leo linasema usilie, linasema usiogope, linasema ya kwamba kuna Mungu atakayebadilisha maisha yako, linasema ya kwamba kuna Mungu atakayekupigania. Usiogope, maana Bwana yu pamoja nawe. Usitishike na venye uko unapita ndani, usitishike na nguvu zenye ziko zinapita maisha yako. Inawezekana bali kuloga, inawezekana bali kuvimbisha migulu, inawezekana magonjwa na kusumbua, inawezekana ndani ya nyumba yako kuna shida, inawezekana bibi yako akusikiake tena, inawezekana bibi yako anakuyaka usiku, wala bwana yako anakuya usiku. Lakini sikia nikwambie, kuna Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu mwenye nguvu. Ndio kwa maana nitakwambia tunataka enda kuomba Mungu. We nyosha imani yako, we tia imani yako mbele, maana Mungu ana uwezo. Ninajua kama Mungu iko na uwezo kupita ya binadamu wote, iko na uwezo kupita ya wale ambao mmejua wakubwa ndani ya dunia hii, iko na uwezo kupita hata Amerika, iko na uwezo kupita hata Asia, iko na uwezo kupita Indiani, iko na uwezo kupita kila fasi, maana wote ni Mungu aliwaumba. Mungu anakuya kupigania. Shida yako itatatuliwa, maisha yako itakuwa mzuri, utaendelea kupona, hata unakuwa na shida ya namna gani, hata unakuwa na uchungu wa namna gani, kuna Mungu mwenye atabadilisha ile magonjwa itatoka. Kuna Mungu mwenye atabadilisha ile shida itatoka, ile esprit de pauvreté itakimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema asante sana ndugu zangu. Acha tujitayarishe sasa kwa maombi shie bote. Acha tujitayarishe sasa kwa maombi kwa muda huu. Acha tujitayarishe kwa maombi, tupate kuomba katika siku ya leo. Omba pamoja nami kwa muda huu na useme neno hili mbele ya kuomba. Waambie Bwana nisamehe. Ambia Mungu nisamehe katika mambo yote ninayoyapitia. Ambia Mungu akusamehe katika manunguniko yote unayoyapitia. Ambia Mungu akusamehe katika hali na tabia zako. Ambia Mungu akusamehe, na atakapokusamehe kila kitu kitakuwa kizuri.
Acha basi tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini neno lako 5 juu ya 5. Ninaamini neno lako 7 juu ya 7. Ninaamini neno lako zaidi ya zaidi. Ninajua ya kwamba wewe ni kimbilio, msaada kwetu. Ndio kwa maana nimetia wandugu hawa mikononi mwako. Tangia muda huu, watu ambao wanatusikia mbali na karibu, acha Bwana ufungue maisha yao. Acha Bwana utende miujiza. Acha Bwana uwatembelee. Acha leo upasue vibarua vya Farao kwa maisha yao. Acha leo upasue vibarua vya Farao kwa ndugu zangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana hautatupungukia, hautatuachilia. Neema yako Bwana yatutosha. Neema yako Bwana itakuwa pamoja nasi. Neema yako Bwana itatembea pamoja nasi. Ndiyo kwa maana Bwana, Farao leo ameangushwa, ameshuka, amekufa kwa jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Neno la mafariji hii liingie na liingie na lipenye ndani ya mioyo ya watu na lifanye kazi. Asante, maana uko Mungu pamoja nasi. Amen. Tunawasihi kila mtu kwenye iko aponde subscribe yake hapa kwenye Holly PUB, na atakuwa amefanya kazi nzuri sana. Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana wandugu.